Mwaka huu tumepanga kuchagua warembo 12 tu ambao ndio wataingia moja kwa moja kwenye kambi ya Miss Tanga 2023, na kambi itaanza tarehe 29 mwezi ujao. Hiyo itakuwa ni baada ya Ramadhani kwa sababu pia Tanga ni mji ambao tunajua heshima yake, na kipindi cha Ramadhani we won't be able kufanya a lot of on ground activities. Kwa hiyo tutafanya usajili hapa mpaka hata Ramadhani tutakuwa tunaendelea na usajili, lakini kambi itaanza baada ya Ramadhani mpaka siku ya event itakuwa Idi imeshapita, lakini warembo ni 12. Experience yangu na mimi nimeshakaa kambi ya Miss Tanga, nimeenda Miss Tanzania, nimekaa kambi. Nidhamu inakuwa saa ingine ni changamoto kwa sababu mnakuwa mnakutanisha warembo tofauti kutoka maeneo tofauti. Kwa hiyo tulichojipanga kwetu sisi ni kwamba tunatafuta kufanya kazi. Matron ambaye amewekwa atakuwa ni mtu ambaye tutatambulisha watu tunavyoendelea kutoa information, lakini tunataka kuwa na watu ambao wana ujuzi kwenye mambo haya, kwa sababu ukisema ukileta tu matron ambaye anashindwa au hana uelewa na ujuzi kwenye sekta hiyo inaweza ikaleta tabu. Lakini na sisi pia kama kamati tuna experience ya kutosha, kwa hiyo tunajua vitu gani vya kuanza kuongea na warembo, vitu gani vya kuwafunza, tutawatrain kuwa na heshima na ambayo ni vitu ambavyo vinatakiwa kwenye urembo, kwamba yeye anaenda kuwa mwakilishi wa Tanga, tayari ni balozi. Kwa hiyo kuna training ambayo watakuwa wanapatiwa tukianza tu kukaa kambini, ambayo itapita mpaka kwenye nidhamu na vitu vingine vyote ambavyo mrembo anatakiwa kuwa navyo. Sasa hivi haswa wazazi wanaona kwamba tasnia ya urembo sio kitu ambacho kinaheshimika sana, lakini urembo sio uhuni, na kupitia urembo sisi tumetoka huko huko, na sasa hivi tumeweza kupata kufanya kazi na watu tofauti na makampuni makubwa yanayoheshimika. Kwa hiyo tungependa wazazi watoe baraka zao kwa watoto wao. Kama anaona mtoto wake ana vigezo na ni kitu ambacho anapenda kukifanya, basi ampe baraka zake, na sisi tuko hapa, tutakuwa tuko bega kwa bega na wazazi kuhakikisha tunampa information zote za mtoto wake, kuanzia anaingia kambini, usalama wa mtoto wake. Watu tunaofanya nao kazi pia sasa hivi ni makampuni, nikimaanisha wadhamini, ni kampuni ambazo zinaheshimika na ni kampuni kubwa. Kwa hiyo heshima itakuwepo na wazazi tutakuwa nao bega kwa bega kuhakikisha kwamba usalama wa watoto wao na opportunity ambao tunaenda kupatia watoto wao tutakuwa tuna share nao information. Yes.